Bana, hapa ni airport ya Dodoma ambako asubuhi asubuhi tu tumefika hapa, na bahati nzuri tumefika tu kukuta Ben Pol amefika kwa ajili ya kupokea wageni wake ambao watakuwa kwenye launch album, ambapo kwa mgeni wa kwanza aliyofika ni Phina. Phina yeye ataperform katika orodha ya wale ambao wameshirikishwa, miongoni mwao ni Phina. Hii itakuwa ni show yake ya kwanza kabisa Dodoma, tofauti na majukwaa ya kisiasa. Hii ni ya kwanza kabisa anasimama kwenye stage ya Dodoma. Experience, ukubwa na namna ambavyo anashiriki kwenye matamasha, anatufahamisha sasa kuhusiana na kile ambacho anategemea ukifanya kwenye show ya Dodoma.
Ni zaidi kama nafikiri ni mara ya tatu au nne, lakini before nilikuja kwa shughuli ya mama, alafu pia nilishai kupita hapa kusalimia ndugu na jamaa na marafiki, lakini saa hii nimekuja kwa ajili ya performance. Kwa hiyo kwa ajili ya sababu kama hii ni mara ya kwanza.
Hii kwa mara ya kwanza na perform Dodoma. Utakuwa na show ya aina gani?
Kwanza I'm excited kwa sababu kama alivyosema Ben itakuwa ni live, full live, na mimi napenda sana kufanya show ambayo ni full live. Mara nyingi huwa sipatagi nafasi sana ya kuweza kufanya hiyo, kuwapa watu hiyo experience. So I'm actually very excited. Alafu pia I'm excited pia kuona watu wa Dodoma wana respond vipi, kwa sababu audiences unajua zinatofautiana. Kuna audiences za aina tofauti tofauti, kwa hiyo sijawahi kuwafanyia performance hapa nikaona namna gani wana respond. I'm actually excited and waiting to see itakuwaje.
Okay.
Yeah.
Itafanyika kama ni special performance au ni zile zile kama tunazoziona kwenye majukwaa mengine?
I promise you haiwezi ikawa kama zile zile ambazo tumezoea. Lazima kuna kitu kitakuwa tofauti na sio kitu kimoja. Vitu vingi sana tu vitakuwa tofauti. Kwa hiyo I promise watu wote ambao wataweza kubahatika kuja kwenye album launch ya Ben Pol, Flamingo, watakuwa na experience kama inavyosema VIP experience, itakuwa ni kweli VIP experience kwa sababu ni nafikiri tumejipanga ipasavyo kwa ajili ya kuwapa hiyo experience.
Amekushirikisha kwenye album?
Yeah, I have a song, nafikiri ni track ya tatu hivi.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ndo maana hata zaidi niko hapa kwa sababu pia hiyo heshima ambayo amenipa.
Okay.
Yeah.
Baada ya kupata mwaliko wa kushiriki kwenye albamu ya Ben Pol, ilikuwa na ugumu na wepesi kiasi gani?
Hata haikuwa na ugumu kabisa kwa sababu I was very excited kwanza kwa sababu nilivyoambiwa hata sikuchelewa, mimi kazi waga silazi. Yaani nikiambiwa tu chap chap niko studio tayari. Kwa hiyo nilipata hizo taarifa na tukaenda studio mapema sana na tukarekodi, hata haikuchukua muda mrefu sana kwa sababu pia unajua Ben pia ni mzee wa one take, unajua vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa very easy and very smooth. Yeah, na I just cannot wait watu kuweza kusikia vitu ambavyo viko kule ndani kwa sababu hata nyimbo yangu yenyewe inanitoaga goosebumps nikisikiliza ambao nimeshirikishwa.
Okay.
Yeah.
Ulivyoingia studio na Ben Pol, vitu gani ulijifunza vipya kabisa ambavyo hujawahi kukutana nao kwenye wasanii wengi ambao umefanya nao kazi?
Vitu vingi kwa sababu kila msanii yuko tofauti eh. Na pia actually hakuwa tu yeye peke yake, alikuwepo pia Darasa na nikaweza pia kuinteract na Darasa. Kwa hiyo yani hata namna ambavyo ya kuchill na kuwa wabunifu ilikuwa ni tofauti. Kila msanii ana namna yake na nilipata experience pia tofauti na nilivyokuwa na Ben pamoja na Darasa na Mr. Teacher, Mr. T-Touch pale ndo tulifanya the song pale. Kwa hiyo ilikuwa tofauti. Yeah.
Unadhani ni kitu gani special nacho?
Sidhani kama exactly hivyo, lakini mi nafikiri tu kaniheshimisha, kanipa tu heshima kwa sababu Ben Pol ni msanii mkubwa sana na yuko katika industry kitambo na bado anaendelea kuwa relevant na kufanya vitu vikubwa. Kwa hiyo yeye kunipatia mi hiyo heshima, yani sijui nisemeje, yani it's just I'm very honored. Yeah.
Baada ya kukutana naye, Ben Pol amekaa kimya muda mrefu, kumuuliza hilo swali na jibu ilikuwa nini?
Sikumuuliza, lakini kwa sababu pia kuna namna ukikata kimya baada ya kutengeneza foundation, unajua foundation pia ya nyumba yako ina matter zaidi. Ukitengeneza foundation ambayo imelegalega, ukija kurudi kwenye game kuna watu watakuwa wanajiuliza mbona kama unawachanganya? Lakini nafikiri foundation ya Ben is very strong.
Kwa hiyo hata alivyokaa, sijajua kwa sababu gani, lakini hata alivyokaa kimya kwa muda, alivyorudi, hata comeback yake unaona kwamba nyimbo zake ambazo ametoa pia zinafanya vizuri. Kwa hiyo nafikiri foundation yake iko very strong. Yeah.
Sawa. Nje na performance Dodoma unatarajia kufanya nini kingine?
Kutembea, niangalie, kuna wines huku na nini, si unajua nataka niangalie angalie, ni barizi, nitalii, vitu kama hivyo. Nafikiri Dodoma has so much to offer. Yeah.